E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Suraya. Wanasema Sanchi World ambaye alipobadili dini alikuwa Mkristo huyo, alipobadili dini akawa Muislam, akaitwa Suraya. Suraya World. By the way, akajiita Suraya World. Akatoka kwenye Sanchi World. Sasa binti huyu bwana, mrembo huyu bwana, mdada huyu bwana, baada ya kubadili dini na kuingia kwenye ndoa, kiukweli maisha yake yalibadilika na kuwa ni mtu ambaye anajistiri sana. Lakini kwa taarifa ambazo zilitoka kwa Mange Kimambi ni kwamba mwanamke wake, eti mwanamke wake, mwanaume wake, huyu binti, huyu mdada Sanchi alipata matatizo, kwa hivyo hayupo uraiani. Nikisema hayupo uraiani maana yake ni kwamba yupo katika vyombo vya sheria. Sasa baada ya yule mwanaume wake bwana kuwa amepata matatizo, mume wake huyo ambaye alibadilisha dini kwa ajili yake na wakaingia kwenye ndoa na maisha yake Sanchi World akabadilika na nini. Baada ya kuingia sasa katika matatizo, Sanchi huku bwana unaambiwa kwamba sasa hivi ni mwendo wa kujiachia kwa sababu ni kama yupo single. Naona bwana ni kama yupo single. Sasa wengine wanasema oh, Sanchi bwana ameamua kurudi jinsi ambavyo alikuwa mwanzo, kwa sababu ya kutafuta madanga na vitu kama hivyo. Wengine kila mmoja anaongea lake by the way. Sasa kuna picha hapa ambazo kaweza kuziposti kama ambavyo unaona mtoto titi titi nyonyo nyonyo nje nje. Zamani kiukweli, ukiachilia mbali na zamani kabisa, hapa katikati hapa kiukweli alikuwa anajistiri sana. Kuona titi kama hivi ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini sasa hivi nyonyo nyonyo titi titi hilo hapo. Mtoto pia huyu ni moja kati ya wanawake wenye mashepu makubwa kweli kweli, ambao tuko nao hapa nchini, au sio? Sasa hapa baada ya kuposti bwana hizi, huyu akaja akasema kwamba huyu ndio mamangu ninayemtaka mimi, mashalavu huyo. Kwamba bwana huyu ndo Sanchi sasa ambaye watu walikuwa wameshamzoea, huyu ndo Sanchi ambaye watu wanamjua. Suraya Sanchi World akaja akamjibu Mashalavu kwa kumwambia wewe tena. Huyu akaja akasema Mashalavu, kwa umefurahi mwenzako kurudi ulipo wewe, roho ilikuwa inakuuma sana ukimuona anajitinda mijuba kila wakati, si ndivyo? Yakaja akasema naomba kuuliza dada, kwani ukivaa hivyo ndo hauko na Mwenyezi Mungu kipenzi? Kuna watu wanavaa mabaibui lakini wanafanya mambo ya hovyo, hayatamaniki. Mimi nachojua mavazi sio imani ya mtu. Uko bichi ulikuwa kwamba uko bichi ulikuwa unataka wavae baibui. Huyu akaja akasema mrejelee Mungu wako aisee. Kwamba kumrejea Mungu mchezo, kwamba kumrejea Mungu mchezo inataka moyo kweli. Huyu akaja akasema kuna huyo Sinura hana siku nyingi atarudi kwenye game. Huyu akaja akasema kwamba muombee mema mwenzio pamoja na nafsi yako, Mungu atakubariki pia. Kwa sababu kwamba hakumrejelea Mungu huyo, alimfuata mwanaume wake akamchezea Mungu. Huyu akaja akasema kwamba atamuomba Mungu msamaha akishazeeka. Huyu akaja akasema kumrejelea Mola inahitaji uwe na kazi halali aisee. Huyu akaja akasema kwamba wanatuona sisi tulioamua moja ni mafala. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu utasikia hakuna Mchaga mrembo na mwenye nyashi mjini. Sanchi akaja akasema kwamba Marangu oye. Unaona bwana, so naonekana Sanchi ni wa Marangu huyo. Huyu akaja akasema oye, we are here. Huyu akaja akasema oye dada yangu, kwa sababu kwamba dada naona umerudi factory setting. Anasema Mungu akusimamie. Mwingine akaja akasema, akasemaje huyo? Anasema kwamba sawa Sanchi, msalimie Suraya. Kwamba Suraya ndo huyu binti ambaye alibadilisha dini akaanza kuvaa majuba na vitu kama hivyo. Sanchi ndo huyu ambaye tuko naye kwa sasa hivi. So anamwambia Sanchi msalimie Suraya. Na huyu akaja akasema Suraya tutamisi sana. Huyu akaja akasema da, kweli kunguru afugiki, hufai rafiki yangu.
Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment maana nimekaa kuiandika ikanishinda. Kwa sababu kwamba mashairi ya Allah kibao kiko wapi Waislamu bwana? Okay. Yakaja akasema alikuwa Muislamu au kwamba alikuwa Muislamu au alibadilisha dini. Na yakaja akasema kwamba kumshinda shetani sio mchezo. Kwa sababu kwamba wokovu kumtumikia Mungu ni kugumu sana jamani. Ukiona kijana hata anajaribu tu kuwa karibu na Mungu basi tuombeane. Yakaja akasema kwamba kila mtu ana kaburi lake, kwa sababu kwamba tuendelee kuombeana dua tupate mwisho mwema. Kwa sababu kwamba sasa hapo Waislamu wanaingiaje kijana? Hebu ache utoto, hukumu mtu usihukumu dini. Kwa sababu kwamba ndio maana Wakristo hawaiwezi dini ya Kiislamu kutokana na okay, hapa wameanza kuongea mambo ya dini. Na ukianza kuongea mambo ya dini ni ubishani ambao hauishagi. Kwa sababu kwamba dunia ina nguvu sana, tumuombe tu Allah tusamee makosa yetu. Yakaja akasema kwamba kwani si ulisilimu na mavazi ukawa unavaa makubwa makubwa ya Kiislamu, imekuwaje tena? Huyu akaja akasema shetani kazini. Huyu akaja akasema we na mzee Yusufu hamuna tofauti. Sulaya akaja akacheka tu. By the way, Sulaya naye naona hapa amefurahi kweli kweli kurudi kule ambako watu wanasema amerudi. Huyu akaja akasema nimecheka. Huyu akaja akasema tena anasema kwamba tena hawezi kuwa huyu ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba cheka sana Sulaya, lakini kumbuka dunia ni starehe ya muda mfupi, siku ya kutolewa roho utakumbuka haya. Huyu akaja akasema kwamba wewe unafikiri kazi rahisi kuvaa kama Yesu muda wote, binti yamemshinda. Suraya akaja akasema jamani, wai Yesu. Huyu akaja akasema kwamba kumkana Lucifer na mawakala wake sio shughuli ndogo jue. Huyu akaja akasema ila watu kwa sababu kwamba kwa hiyo Kristo unaruhusu hicho kivazi. Huyu akaja akasema kwamba kabla hamjamrarua huyu dada kwenye comment jiulize mara mbili mbili. Itakayokuja hapo utaweza kuilipa. Kwamba bili itakayokuja hapo utaweza kuilipa.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.